Hapa kwa ajili ya kuweza kupiga story mbili tatu, lakini kubwa ni kuhusiana tu na barua ambayo imetoka CAF kuhusiana na lungu ambalo amepigwa Simba Sports Club. Tutaangazia hapo, lakini tunafahamu dirisha dogo linafungwa tarehe 15, yani inamaanisha saa 6 usiku leo tarehe ikibadilika basi tarehe 15 Januari hii hapa 2025, dirisha dogo linaweza kufungwa. Lakini pia tutaangazia MS Alger dhidi ya Dar es Salaam Young Africa ambao hii sasa ndio tiketi. Simba shafuzu, sio story kubwa sana. Story kubwa ni kuhusiana na Yanga sasa. Wachezaji michezo yao, wachezaji waingiaje uwanjani siku ya Jumamosi, basi haya yote tutayapata hapa hapa. Brother, vipi bwana?
Bana salama?
Wema.
Niko fresh bana.
Rungu umeliona?
Rungu bana nimeliona. Lile twa rungu kweli kweli.
Bwana, nasikia huko walishaanza kuchangisha, I mean tiketi, washaanza kuuza bwana. Wale wa kwanza kwanza wale watarudishiwa kweli au ndo asalamu alaykum?
Mbona unanitafuta kwanza?
Ndio nataka kufahamu kwamba tutarudishiwa pesa zetu.
Wewe concern yako hapo ni ipi?
Tulinunua tiketi na mimi mmoja wapo.
Mbona umeanza kuwa mchakunabu sana naye?
Na mimi mmoja wapo
Yaani au wewe ndio wale miongoni mwa waandishi ambao mlizingua juzi?
nimenunua tiketi.
Tunaongea vitu hivi mnaenda mnaandika vitu vile ndio nyinyi.
Nimenunua tiketi.
Unajua tiketi zile waliolipia na of course walionunua tiketi wanarudishiwa. Ishawahi kutokea Simba kuna mechi yao dhidi ya Young Africans nakumbuka ilikuwa ile wanakutana kwenye dabi ile. Alafu ikaahirishwa mechi, watarudishiwa pesa zao, sijui unaelewa? Hela zinarudishwa. The issue is kukosa ladha ya mashabiki uwanjani ndio kitu ambacho kinaweza ikawa kinauma kwa mashabiki wa Simba ambao tayari timu yao imeshatinga hatua robo finali na walikuwa wanatamani kuona mechi dhidi ya kikosi cha Constantine wanashinda, kwa sababu mashabiki wana chachu yao uwanjani na mashabiki mara nyingi wamekuwa wakiandikiza sana ushindi na matokeo kupatikana, na hasa ikiwa kwenye mechi ya mwisho. Tunafahamu Simba kweli wamefuzu robo finali, lakini kuna raha ya kumaliza kama mshindi wa kwanza au kuongoza kundi kwenye kundi lile. Sasa ina faida kwa sababu unapofanikiwa kuongoza kundi, kwanza unaanza away. Unapopangiwa pale na mtu wako katika hatua ya robo finali, wewe unapangiwa away, unaanza away. Kwa hiyo unaenda kupiga hesabu zako vizuri, either ukampasue kule kule away alafu uje ushike bomba. Unashika bomba huko huko alafu unakuja kumalizia kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwa maana testi ya hiyo timu unaanza kuipatia ugenini. Sio elewa? Inakuwa njia rahisi sana kwenda katika hatua nusu finali. Hiyo ndio test ya kupata ladha kwenda kwenye hatua kumaliza kwenye hatua ya makundi ukiwa unaongoza kama kinara. Sasa leo tamko limetoka shirikisho la kandanda barani Afrika CAF kwamba klabu ya Simba kutokana na vurugu za mashabiki mechi dhidi ya CS Sfaxien katika uwanja wa Benjamin Mkapa ile kufikia kungoa viti na vurugu zilizotokea pale uwanjani mara baada ya CAF kupitia wakagundua na wakabaini kwamba makosa waliyafanya pia Simba, na Simba wamelimwa fine ya takriban milioni 90 za Kitanzania. Na kwa hapo pia kilichotokea ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamepigwa fine ya kutokuingiza mashabiki uwanjani, na mashabiki hawataingia uwanjani kwenye mechi mbili za Simba, na mechi ambayo hawataingia mashabiki ni mechi dhidi ya Constantine, kwa sababu taarifa iliyotolewa hata Simba taarifa wao walioitoa ni kwamba mechi mbili ambazo Simba wamepigwa fine na pia kukatazwa au katazo la mashabiki kuingia uwanjani, wamepewa, wanasema wamepunguziwa adhabu. Wamepunguziwa adhabu. Kwa hiyo ni mechi moja ambayo ndo hawatapaswa kuingiza mashabiki uwanjani. Kwa katika zile mechi mbili Simba mechi moja wamepunguziwa hiyo adhabu. Kwa hiyo mashabiki hawataingia. Na hawataingia kwenye mechi gani? Hawataingia kwenye mechi dhidi ya Constantine ambayo ni mechi ya siku ya Jumapili, na ni mechi nzuri, mechi ngumu ambayo Simba alikuwa anahitaji zaidi kukaa pale juu. Sawa, ukija kwenye scenario hizo na ukija kwenye hali halisi utabaini kwamba Simba wamefanya makosa sana, na kiusema ukweli wametia doa taifa, wametia doa nchi, kwa sababu haya mambo hatujawahi kuyaona kufikia mahali mpaka CAF wanafungia mashabiki wa mpira. Tangu umejua mpira au tangu umefahamu mpira kwa Simba na Yanga, hivyo vitu havijawahi kutokea. Ukiachana na masuala ya COVID-19, masuala ya corona, mashabiki kutokwenda uwanjani kwa zuio lile kutokana na masuala ya COVID, hakujawahi kutokea rungu la CAF kwamba mashabiki wa timu fulani hawapaswi kuingia uwanjani kutokana na vurugu ambazo walizizua. Hiyo haikuwahi kutokea.
Lakini David, nachumbeza hapo. Wazee walikaza kikao nakumbuka. Walisisitiza kwamba atang'oa viti. Na hiki ambacho kilichotokea ni kama utabiri wao wenyewe kwa wazee.
Yes, kwa sababu walisemaga utakaa kwenye viti, lakini wamefanya hivyo na CAF wamechukulia hatua. Sasa Simba na hata kama unakumbuka kauli ile kutoka na taarifa ile kwa umma kutoka kwa upande wa jeshi la polisi, waliweka bayana kwamba waliohusika na zile vurugu ni asilimia kubwa ilikuwa ni wale CS Sfaxien ambao wao ndio walihusika kwenye vurugu. Simba hawajatajwa pale kwamba waling'oa viti, sijui unaelewa. Lakini CAF wao wamepitia kila kitu, lakini pia walikuwa na observers wao ambao walikuwa wanafuatilia kila kitu ambacho kinaendelea kuhusiana na ule mchezo, sijui unaelewa vizuri. Kwa wao ndio wanatoa tamko kwamba bwana, sisi ndio CAF na ndio baba wa mpira wa Afrika. Simba mmebainika na nyinyi pia mlikuwa na makosa katika swala sakata lile la vurugu, lakini pia kung'oa viti. Kulikuwa na vurugu aina nyingi sana, ukiachana kung'oa viti, heka heka pale uwanjani, mwamuzi kugaswagasiwa na wachezaji wa timu ya Sfaxien, lakini pia kwa Simba tu ile kujibu mapigo. Wanasema siku zote ukiwa unaoga bafuni alafu akapita mwenda wazimu akaondoka na nguo zako zote, ukimkimbiza yule mwenda wazimu ambaye atakuwa mwenda wazimu au kichani wewe,
Hujaibiwa jinsi jipya. Hujai kuibiwa jinsi jipya.
Yani umeibiwa nguo zote, yani umeibiwa nguo zote alafu unamkimbiza yule kichaa ukiwa na utupu ule wa mnyama.
Famasiala.
Nani kichaa hapo? Yule wa mbele sio kichaa, wewe ndio kichaa tena. Sasa na hata kwenye sheria za mpira, zile sheria za kandanda, zile sheria 17 za waamuzi, hauruhusiwi kurudisha. Ukipigwa kiatu hauruhusiwi kurufaje? Kurudisha. Ugulia maumivu, refa yeye ndo atafanya maamuzi, either atoe kadi nyekundu au atoe kadi ya njano au atoe foul, si unaelewa?
Taamua.
Sasa Simba wakati viti vinangolewa, wao walirudisha. Hata kama ulikuwa unarudisha viti vilivyongolewa vilivyokuwa vinarushwa kwenu, wao urudishe? Acha, kimbia, ondoka hilo eneo. Amekufa mtu hapa, ondoka mtu amekufa hapa. Kwa maana kwamba kuna hatari, sio? Sasa Simba nao wamehusika katika hilo na CAF wamelibaini hilo. Sasa Simba amekatazwa, wamepigwa rungu la mashabiki kutokuingia uwanjani. Hili ni pigo kwa sababu katika taifa letu haya mambo hayajatokea.
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Simba ametutia aibu.
Wametia doa, wametia aibu kwa sababu ni kitu ambacho of course kwa mataifa ya Uarabuni huko Afrika Kaskazini hatushangai hayo mambo kutokea. Yameshatokea National Ahly kule mara nyingi, Raja Casablanca, Wydad Casablanca, matimu huko kina Belouizdad, sijui unaelewa eh? Huko ndiko ambako mambo waga yanatokea kutokana na zile vurugu na mambo kama hayo. Lakini kutokea kwa Simba swala kama hilo kwangu mimi ni ushamba wa baadhi ya mashabiki ambao wamekuja kuharibu taswira ya mpira wa nchi. Hapo sio kuiharibu image ya Simba, no. Ni kuharibu pia taswira ya nchi yetu. Nchi yetu inafahamika ni nchi ya amani, Tanzania, na tayari waasisi wetu ambao walishatuachia kama tunu, tunaendelea kudumisha ile amani tulionayo. Sasa leo kama mashabiki watakuwa wanakiuka utaratibu na kung'oa viti na kusababisha vurugu hadi kufikia CAF wanatufungia, kwanza Simba wanakuwa wameingia kwenye daftari ambalo sio hati nzuri. Unajua, unaweza ukaona hati safi kwa muda mrefu sana, alafu ukaja kuchafua hati kwa vitu vidogo sana, kwa mashabiki wachache sana ambao akili zao haziko sawa, kwa mashabiki wachache sana ambao wanaenda uwanjani kwa ajili ya kufanya utoto kama huo, wamegharimu Simba. Na of course inaenda kuwatia doa kwa sababu CAF tunajua unapokuwa unaingia kwenye vitabu vya CAF hasa katika matukio kama hayo, uangalizi unakuwa mkubwa zaidi hata katika mechi ambazo zinafuata. Kama pengine kulikuwa kuna mambo mengine nje ya uwanja, sasa mnatengeneza ile, mna create awareness. CAF akasema sasa ngoja tuwe tunatuma maobservers wengi. Unajitengenezea mazingira magumu pia hata ya kutafuta nafasi za kufuzu, kwa sababu mnakuwa mnaanza kutia hofu kwamba sasa ni muda rasmi wa kwenda kuangalia kuhakikisha usalama unakuwepo pale katika uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja ambao umekuwa na amani muda mrefu. Kwa hiyo kuwakosa mashabiki kuna factors tofauti tofauti. Kwanza Simba wanacheza mechi ambayo kwa wao wanataka tu kumaliza kama kinara wa kundi, kwa sababu wakishinda watakuwa na pointi 13 dhidi ya Constantine, ambayo Constantine wana pointi 12 kwa sasa. Lakini issue nyingine ni kwamba wanafahamu faida ya kushinda mechi, lakini hakuna ugumu wa kucheza mechi bila mashabiki. Wewe umeona CS Sfaxien amepasuka nyumbani mechi zake zote. Kwa nini? Kwa sababu hakuna mashabiki uwanjani, hakuna vibe uwanjani na hauoni kabisa.
Hakuna vibe.
Yaani wanacheza mpira wakiwa hasa uwanja wa Mkapa ambao ni mkubwa wenye capacity wa watu 60,000, hakuna mashabiki.
Kwa hiyo David, nataka kuniambia kwamba sasa hivi tutaanza kuziona full house kwa watani sasa wengine.
Sasa Yanga wasipokuwa makini, Simba watakata sana tiketi.
Mashabiki wa Simba wanaopenda burudani.
Watakuwa MC Alger. Hatari.
Yanga wasipokuwa makini, nimeona leo Ally Kamwe ameanza kujinasibu kwa jamani, wananchi hebu tuchangamke, maharamia watamaliza hizi tiketi.
Sasa na burudani wapi?
Sasa Simba atakachokifanya mashabiki wao sasa, kwa sababu wana hasira, wanaenda kukata tiketi hapo enda kukaa upande wa Waarabu MC Alger, kwa sababu wanajua ndio raha yenyewe ambayo itakuwa imesalia katika uwanja wa Mkapa.
MC Alger. Utafanyaje?
Wao watakuwa wanakaa kwenye nyumbani kwenye TV wanaangalia, lakini kwangu mimi ni pigo. Watu wanasema ni sawa, watu wanasema Simba hawana cha kupoteza, wameshafuzu, lakini kutetea mambo ya hovyo kama haya kwangu mimi hayafai kutetewa kabisa.
Doa.
Tulishakemea tangu siku ya kwanza, lakini leo CAF ametoa tamko, limetoka CAF ndugu yangu, kwamba Simba hawapaswi kuingiza mashabiki uwanjani kutokana na uzembe wa watu wachache na upuuzi wa watu wachache, mashabiki wachache ambao hawana weledi wamesababisha yote haya. Kwa hiyo Simba anaingia kwenye daftari na wao sasa hivi kuwa klabu ambayo inaanza msimu au inaingia mwaka 2025 ikiwa na hati chafu. Hati chafu.
Na hii yote ikiwa na viashiria vya uasili vya wazee ambao ilisadikika washa kusemaga watavunja viti. Kwa hiyo haya pekee ni matokeo ya kile ambacho walichokinena.
Hivi hao wazee walikuwa wanaongea walikuwa wamekunywa nini?
Wanasemaga ile nini nalo nini si utokea. Waswahili nao.
Waswahili wana maneno mazuri sana, uliombalo ndio hutokea. Kama lipo, kama alipo lipo linakuja.
Basi ile ambalo walolipata wanastahili bwana Dave.
Kwa hiyo Simba wao ndo wana mashabiki, ndo waliochukua tuzo ya mashabiki bora kipindi cha AFL, African Football League.
Na wao ndio
Simba ndo walichukua tuzo ya mashabiki bora, lakini hao hao leo wamelitia doa taifa, kwa maana wao ndo wameenda kuharibu ile tuzo ambao wameitengeneza. Ni kama vile unatengeneza brand kwa miaka zaidi ya 10, alafu unaenda kuharibu brand just for one year. Yani mwaka mmoja tu unaharibu miaka 10 yote mazuri uliyoyafanya. Kwa hiyo sasa mashabiki ambao walikuwa role model katika nchi, wao ndo wameharibu. Sasa hivi mashabiki wa kuwatazama ni mashabiki wa Yanga Afrika, waende kuwafundisha namna ambavyo Simba wanapaswa kuiga kwa Yanga, kwamba mashabiki wanatakiwa wa behave namna hii. Yanga hawajawahi kung'oa viti brother. Lini Yanga ameng'oa viti? Lini? Lini Yanga ameanza kushika vitu anajibizana na watu uwanjani? Lini? Mikono ya Yanga kwanza, wachezaji mashabiki wao mikono yao haiwashi kushikashika viti. Mashabiki hawana mambo, wameshavuka huko.
ana mambo.
Kwangu mimi Yanga ndio mashabiki ambao sasa wanapaswa kuigwa, kwa sababu wao wanahakikisha wanafanya vile ambavyo vinatakiwa kufanywa uwanjani, sio kwenda kung'oa viti. Hakuna.
Sasa dirisha ndio linafungwa hiyo.
Kwa haraka haraka bwana, dirisha linafungwa kweli na tukimbizane na muda. Kesho kufikia majira ya saa 5:59 dirisha la usajili litafungwa, na mpaka sasa taarifa zilizopo ni kwamba Yanga wao wamesharuhusiwa na FIFA kufanya usajili mara baada ya kulipa yale madeni ambayo yalikuwa yanahitajika.
Na madeni.
Kwa hiyo mara baada ya Yanga kukamilisha kulipa deni lile ambalo lilikuwa wanadaiwa, hatimaye FIFA wamewafungulia Yanga kufanya usajili, pamoja na TFF pia wamewafungulia Young Africans kufanya usajili wa ndani. Sasa Young Africans wako huru kuendelea kutangaza wachezaji waliowatambulisha au waliowasajili. Miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wamemalizana nao ni pamoja na Mwamba Israel Patrick Mwenda. Huyo Mwenda sio kwa mkopo tena.
Moja kwa moja.
Amesajiliwa moja kwa moja na Young Africans kutokea Singida Black Stars na atatangazwa mara baada ya Yanga sasa kukamilisha mambo yao. Lakini kingine ni kwamba Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye tayari naye ameshamalizana na Young Africans, ilikuwa inabaki swala la utambulisho. Hapo ndipo sasa rasmi tutaanza kuona hao wachezaji wakicheza mpira pale kunako mitaa Twiga na Jangwani. Yanga hawana usajili mwingi waliofanya msimu huu. Jonathan Ikangalombo, lakini pia mwamba kabisa wa kuitwa Israel Patrick Mwenda. Kama itatokea kesho tutakuja kuwajuza hapa. Lakini kwa upande wa Simba bana, Simba wao hawajafanya ingizo la mchezaji yoyote mpaka kufikia sasa.
Wamejaa.
Simba kocha alisema hatakuwa na maingizo ya wachezaji wengi, alisema hatakuwa na utofauti wa wachezaji wengi kwa sababu tayari kama ni kikosi chake tayari ameshakitengeneza vizuri na ameona kipindi hiki sio kipindi cha yeye kwenda kupata wachezaji ambao anawahitaji. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Simba wana mpango wa kumuuza. Taarifa zimeenea sana kuanzia jana. Simba ana mpango wa kumuuza beki wao kushoto Valentin Nouma. Kuna ofa imekuja kutoka Uarabuni. Valentin Nouma watu wanamhitaji na mzigo uko mezani zaidi ya bilioni 1. Simba wana mpango wa kumwachia. Sasa kwangu nimeshangazwa kidogo na hiki ambacho Simba wanataka kukifanya. Simba hawakuwahi kupata mbadala wa Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala kama Valentin Nouma ambaye tayari ameshadhihirisha hilo, ameshaonyesha ubora wake ndani ya Simba. Ndani ya muda mfupi tayari mashabiki wamempokea kwa sababu kila majukumu ambayo alikuwa akipewa na kocha ameenda kuyatimiza uwanjani.
Anapandisha timu, anapiga cross, anarudi, anakuja kukaba. Na kwanza alisoma mazingira ya Zimbwe, alisoma uchezaji wa Zimbwe, akagundua Zimbwe ni mzuri sana kushambulia, lakini kwenda kukaba mara nyingi inakuwa ni changamoto, watu wengi wanapita sana upande wake. Sasa yeye akaenda kujiimprove katika eneo hilo, na ndio eneo ambalo analiweza sana mwamba wa kuitwa Valentino Ouma, kwa sababu hata akiwa pale St. Lupopo yeye na Chadrack Boka walikuwa wanapishana. Mechi ikiwa nyepesi ya kwenda kushambulia, Chadrack Boka alikuwa anapangwa kwa sababu alikuwa na uwezo sana wa kupiga cross, wa kupanda sana. Lakini mechi ikiwa ni tough, tight marking, alikuwa anapangwa nani? Mwamba huyu wa kuitwa Valentino Ouma. Na umeona ndani ya muda mfupi tu namna ambavyo amecheza Simba, ameshawaonyesha watu kwamba kuna kitu anacho. Simba upande huu wa kushoto hawajawahi kupata fullback kama yule Jonathan, kama nani, kama huyu Valentino Ouma, kwa sababu waliwahi kumleta Asante Kwasi hajawasaidia akaondoka. Valentino Ouma amewaonyesha kitu na bado anaitwa kwenye timu yao ya taifa ya Burkina Faso, ana uwezo huo mkubwa. Sasa kuna kuwa na haja gani ya Simba kuwa na tamaa ya pesa? Inanishangaza. Uwezo ukatengeneza project ya kurejesha mataji ambayo umeyapoteza kwa muda karibia misimu mitatu, halafu unampata mchezaji ambaye anaweza akawa backup ya mchezaji ambaye ametumika muda mrefu. Kwangu mimi Zimbwe ametumika muda mrefu, ana fatigue, anahitaji kupata msaada, au anakaa benchi kama mechi moja au mechi mbili kama ambavyo alikuwa anafanya hapo majuzi kocha wao Fadlu Davids, alafu akiingia chuma hicho Valentino Ouma anaenda anaonyesha ubora wake. Kwanza ni mzuri wa kupiga free kick, ni mzuri wa kuweza kushambulia, ni mzuri wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza kwa maana counter, ana kila kitu. Sasa kama Simba ni swala la pesa, mimi najua pesa wanazo, kwa sababu kama Simba amefanikiwa kwenda kumchukua Leonel Ateba moja kwa moja kikosi cha Usma na wakamvuta pale, wamemchukua Musa Pinpin Kamara, sio Jean Charles Ahoua, wachezaji kibao kwa hela ndefu. Inakuwaje wanakubali kumwachia mchezaji kama Valentino Ouma ambaye tayari ameshaonyesha kitu na ni msaada mkubwa kwenye kikosi cha Simba, na siku za hivi karibuni pengine mechi ni nyingi ambazo Simba wanacheza, angeenda kuwasaidia na angewafikisha mbali. Kwangu mimi naona ni matumizi mabaya ya viongozi. Yaani vitu ambavyo wanavifikiria vipo sawa kabisa. Wakimpoteza yule mwamba, wakimpoteza Valentino Ouma, sio rahisi kumpata fullback mwingine wa kushoto ambaye ana uwezo wa kwenda kuvaa viatu vya Mohamed Hussein Tshabalala. Sawa, amecheza mechi chache, alikuwa anakaa benchi, lakini faida ni kwamba tayari umempata walau mtu ambaye anaweza akaenda kumchallenge nani? Mohamed Hussein Tshabalala. So to me, kama Simba atafanya hivyo, watakuwa wanajiua wao wenyewe. Hautakuja kuona project yao inakamilika, kwa sababu kila siku utakuwa unasikia wachezaji wazuri wanakwepo alafu wanawaachia. Sawa, Simba ndio timu ambayo kweli inaruhusu wachezaji na hapa exposure alafu inawaruhusu waende. Lakini ni leo mapema namna hii ambapo wanatengeneza timu, ni muda ambao hautoshi wao kuanza kuruhusu wachezaji kutoka. Kama itakuwa wampe mchezaji hata misimu miwili mitatu, akiona labda ubora wake umeshuka au labda pengine anahitajika sana, timu nyingine wameshapata mbadala wake, wao waachie. Kwa sasa sioni haja ya Simba kuweza kumwachia.
Bwana Devi, hebu kwa wananchi sasa, tumalizie na kwa wananchi ambao mechi yao wanasema ni do or die, mechi ambayo pengine macho na masikio na viungo vyote vya mwili ambavyo vinatoa hewa basi tutakuwa tunashuhudia bwana katika huo mchezo na malisho kwa Jumamosi. Pengine mtazamo wako, tathmini wachezaji wanaobebaje hii jukumu, na MC Alger bwana tayari ashafika bwana, mashushushu wao wamefika toka jana usiku mapema sana, wanataka wao kufuzu pia, wamesema wao wana nafasi pia kubwa na mjitetea. Hapa tunaenda kushuhudia mechi ya Belouizdad. Hersi Said bwana ni mtu ashazoea kucheza hizi mechi. Nataka nisikie maoni yako kuhusiana na huu mchezo kwanza. Cha kwanza nataka uthibitishe kauli ambayo ilisadikika kwenye chombo kimoja cha habari cha online kwamba David alisema ile mechi kati ya Al Hilal dhidi ya Dar es Salaam Africa, Yanga akishinda Devi aite mbwa. Nataka kwa kinywa chako mwenyewe uthibitishe ni kweli ulisema yale maneno, lakini kama hujasema pengine unaomba usahihishe hapa mbele ya mashabiki ambao wanakutazama na kukusikiliza pia.
Okay, kabla sijaenda kuizungumzia mechi ya Yanga dhidi ya wale jamaa MC Alger siku ya Jumamosi tarehe 18 kwa Mkapa, umeuliza hilo kwamba kuna video ambayo imetrend, lakini pia kuna namna ambavyo watu wengi wana comment sana mitandaoni, ukipita huku Instagram, ukienda kule kwenye YouTube channel, online tofauti tofauti, ukiweka video zangu sasa hivi utaona watu wanaandika hizo comments ambazo sio nzuri kusema ukweli. Na mimi sikujua hili swala lilikuwa limetokea wapi, kwa sababu kabla ya mechi, siku tatu kabla ya mechi ya Yanga dhidi ya Al Hilal Omdurman, mimi nilifanya mahojiano na online nyingi tu, karibia 5 hivi zilikuja kunioji. Tulikuwa pale TFF na online hiyo pia ilikuwepo pale. Sasa wakati tunafanya yale mahojiano, Mimi nilikuwa naelezea mtazamo wangu kwa namna ambavyo mechi itakuwa ngumu na namna ambavyo Al Hilal Omdurman wamekuwa na ushindi consistently. Jamaa wameshinda mechi zake dhidi ya Young Africans mfululizo, unaelewa. Na Yanga hajawahi kumfunga Al Hilal Omdurman. Wametoka sare kwa Mkapa ile ya 1-1, akaenda Omdurman wakafungwa na Al Hilal goli 1-0. Awamu hii amepigwa goli 2-0. Na ukiangalia hamna timu iliyomfunga. TP Mazembe hajamfunga Al Hilal, MC Alger hajamfunga Al Hilal. Lakini issue iliyopo ni kwamba nilikuwa natoa mtazamo kwamba lazima Yanga waende wakacheze wakatafsiri kila tukio liwe goli. Yaani kila matukio kama ni ball possession, uweze ukapossess mpira, uweze ukawa na on target nyingi na usifunge. Kwa hiyo kila tukio ambalo Yanga wanalipata walifanya. Azizi akaenda akafanya. Uweze ukawa na kona nyingi alafu bado hauna magoli mengi. Kwa hiyo nilikuwa naongea nikitoa mtazamo chanya ili kuwa motivate wachezaji wa Yanga, lakini pia kumotivate pia benchi la ufundi ili timu iweze kufanya vizuri. Sasa namna ambavyo hawa ma content creator wameenda kwenye YouTube channel zao. Kuna jamaa moja na channel yake ya YouTube akaenda pale kwenye title akaandika Friji Bovu anasema kwamba Friji Bovu amesema kama Yanga hajashinda mechi dhidi ya Al Hilal niitwe mbwa au aitwe mbwa. Yaani kama Yanga hajashinda mechi dhidi ya Al Hilal Omdurman niitwe,
Mbwa, yaani wewe uitwe mbwa.
yaani kwa maana okay, alisema kama Yanga watashinda.
Yes, kama Yanga watashinda, tuweke vizuri hapo
Yes, tuweke vizuri, kama Yanga atashinda dhidi ya Al Hilal Omdurman mimi niitwe mbwa, kwa maana haitawezekana Yanga washi.
Atashinda dhidi ya Al Hilal. Washinde.
Sasa mara baada ya kuposti ile pale, watu walicomment, of course reactions zilikuwepo, lakini reactions zilikuja zaidi mara baada ya mechi kuisha, Yanga kushinda ile mechi, watu ndio wengi wakaenda kwa comment pale. Lakini sana shangaa nikifanya mahojiano na channel zingine huku chini watu wanasema ulisema uitwe mbwa, uitwe mbwa, uitwe mbwa. Brother, ili disappoint sana, na nikasema ni nani amefanya hiki kitu? Mungu ananipenda sana. Nikasema ngoja ndampata huyu aliyofanya hiki, ndampata sasa hivi.
Mwenyewe.
Nimeingia YouTube channel nikaperuzi ya kwanza, ya pili nikaletewa ile pale, nikaona ile caption, ile title, nikasema ehe, nimeshamkamata huyu hapa. Nika screenshot ile pale, nikatulia. Alafu nikapiga simu. Nani kakwambia unichafue? Kwa sababu amenifanyia defamation, ujue. Ile ni defamation.
Kesi kubwa sana.
Na hiyo channel imenifanyia mimi defamation kwa maana maandishi walioandika pale juu au caption ni tofauti na kile nilichoongea ndani. Na Watanzania sasa hivi walivyokuwa wavivu, wao huaga wanasoma tu kilichopo juu pale.
Sasa na kitabu juu maandishi wao wenyewe.
Ehe. Sasa Watanzania wengi wakaenda kule ndani, sio Watanzania tu, unajua channel zinaangaliwa na watu wa nje, na marafiki zangu wengi wakanipigia simu, mbona tulikuwa tunasikia unachokiongea ndani, mbona ni tofauti na kilichoandikwa juu?
Tofauti na kile kilichoandikwa
Jamangu mmoja yuko Marekani akanipigia simu ananiambia hivyo. Nikamwambia vipi? Mimi naingia kule nakuta bwana jamaa kweli ameandika hiyo. Amepata comment zaidi ya 400. Watu wote wananitukana, wananishambulia mimi. Sasa nikampigia simu nikamwambia hiyo kesi ya defamation unalala ndani. Unalala ndani.
ndani.
Nimetengeneza brand kwa muda mrefu, halafu watu wanapenda kile ninachokifanya na of course watu wanaburudika sana.
Mrefu sana.
Halafu nataka kuniharibia mwaka huu hapa 2025 mapema namna hii, haiwezekani.
Sio kirahisi.
Basi ameomba sana msamaha pale, wewe ulikuwa unasikia jana namna ambavyo anaomba msamaha, lakini brother, msamaha haifuti kitu kwa sababu umeshamharibia mtu image. Kuna watu ambao ni wakubwa, mimi nawaheshimu. Kuna baba zangu wana ma PhD, ni maprofesa, wengine age zimeondoka.
Na tunatazama na watu wengi.
Watu wetu wengi sana wanafurahia kazi yetu, alafu mtoto mdogo mmoja tu anaamua kujiandikia vitu ambavyo sivyo. Kwangu mimi imeniumiza sana. Nilikuwa nimeshasema kwamba kwa hiki ambacho kimefanyika nataka nisitishe kwanza mahojiano na online media hizi. Nisitishe.
Maka umeumia.
Wamenipigia magoti leo, wamenifuata, wameniomba sana, brother, tutaishije? Tunaomba tufanye interview.
Mjini jua kali.
Mjini jua kali sana, unajua ndo unatupa hizi dola dola, lakini sisi tutamshughulikia huyo kijana aliyofanya hivyo. Na kiusema kweli, mimi roho yangu ni nyeupe, nimemsamehe.
Nimemsamehe.
Nimemsamehe kwa sababu najua ni kijana mdogo anajitafutia maisha, lakini hauwezi ukatengeneza content ili upate viewers wengi kwa ajili ya kumchafua huyo huyo ambaye anakuhakikisha wewe ule vizuri upate pesa.
Tafuta maisha ya.
Nimemwambia, nilichomwambia, naomba mwanasheria wangu anadili na wewe, unisafishe, nenda kwenye online yako kawaambie watu wako kwamba bwana, kila alichokisema mzee wa Friji Bovu sio sahihi. Mimi nilikosea kuandika pale juu ili nipate viewers, lakini ndani alichokizungumza ni vitu viwili tofauti. Bro, ilinikata, lakini now I'm strong na naendelea kufanya kazi yangu kama kawaida. Ila natoa angalizo, online yoyote ambayo inafanya mahojiano namna hiyo, hizo ni online fake. Ni fake kweli kweli, na ndio maana alafu Watanzania wanaibiwa kila siku. Mtu anaambiwa tuma hela kwa namba hii, unatuma.
Hapo hapo.
Yaani unaambiwa tu tuma hela, unatuma.
Hujauliza.
Hujauliza wewe ni nani.
Maandishi ndio tuma hela, haya, sauti yangu haitoki, siwezi kuongea na simu, naomba kuna kazi fulani nataka ufanye, unafanya hivyo, unatuma pesa. Mambo ya ovyo. Nenda kasikilize ile interview yote, alafu ndivyo uje ujaji kile ambacho mimi nimekizungumza. So to me I'm closed. Kwa hiyo nimesema case closed na najua watajirekebisha kwa ile ambalo limefanyika.
Sawa, hapo hapo kwa Yanga tuendelee bwana. Na mechi yao bwana ya hapa nyumbani. Na ndio mechi ya muhimu kweli ya maamuzi.
Yanga Africans.
Sasa sisi hapa tuhitaji hayo majina kama hayo. Sisi tunawapa watu burudani na jadidi.
Sawa. Yanga mechi ya Yanga siku ya Jumamosi dhidi ya MC Alger ni mechi ya do or die. Unajua kuna ile do or die, kun faya kun, afe kipa afe beki, mguu wa shingo mguu wa roho, war in da kwa maana wida. Hizo ndo mechi ambazo zinapaswa kuchezwa kibabe. Ukiacha mechi Al Hilal na Yanga iliyochezwa pale Mauritania, ile ilikuwa ni mechi ambayo ni trailer. Sasa hii ndio mechi yenyewe. Ile ilikuwa trailer. Hii sasa ndio mechi yenyewe. Hii ndio mechi yenyewe kwa sababu MC Alger wanataka kwenda katika hatua ya robo finali. Al Hilal washaenda, ndio maana hawakumwaga pengine jasho vile. So kwangu naweza nikasema hii mechi ya Yanga dhidi ya MC Alger, Yanga inabidi waongeze dozi mara tatu. Kama walikunywa dawa kutwa mara moja, waongeze dozi kutwa mara tatu, kwa sababu MC Alger anataka matokeo, Yanga anataka matokeo. Lakini kwangu kama mzee wa friji bovu, leo nasema ukweli kabisa, na hii naisema with clean heart, mara baada ya kuona Young Africans namna ambavyo wanacheza. Bana, hii mechi Yanga wanaenda kushinda.
Hii mechi Yanga
Hii mechi Yanga wanaenda kushinda, si chini ya magoli mawili, kwa sababu Yanga wanaingia na vibe la mashabiki. Yanga wanaingia tayari wachezaji wakiwa wameshajitafuta, wamejipata. Determination iko juu sana, lakini fighting spirit ya Yanga sasa iko juu sana. Kila mchezaji ameanza kuonyesha ubora wake, na nilisema mechi nyingi kubwa za kimataifa anayeamua mara nyingi ni Stephane Aziz Ki. Stephane Aziz Ki ameanza kuamua mechi. Stephane Aziz Ki ameanza kurejea. Stephane Aziz yule ambaye watu walimsema sana Mobeto, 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 nafikiri Mobeto kamwachia. Stephane Aziz Ki nguvu za miguu sasa hivi zimerejea, anapiga mashuti thunderbolt umbali mrefu sana. Ile inaitwa rocket shoot au thunderbolt kick. Fanya vitu vizito sana, na yeye mara nyingi ndo anaamua kubeba mechi mabegani. Sasa kama Stephane Aziz Ki amerejea kwenye ubora wake pale dhidi ya MC Alger katika uwanja wa Benjamin Mkapa, wanashindaje kumtafuna? Na good news ni kwamba MC Alger hawa ni Waarabu ndio, lakini hawatishi kihivyo.
wepesi.
Angalia rekodi zao namna ambavyo wamecheza mechi zake. Hajatisha hivyo. Huwa anafunga, akishafunga anaenda kufunga basi huko nyuma. Lakini pia huwa anaruhusu magoli. Anafunga yeye anaruhusu. Hawana ubora huo wa kuwatisha Yanga. Brother Young Africans ya Kibwana Shomari, sasa hivi Kibwana anapanda anashuka. Shadrack Boka ule kule juzi alicheza maskini ya Mungu akiwa amempoteza baba yake mzazi. Yes, ile mechi alicheza bila baba yake bana. Kwa kuna msiba mzito sana, lakini Mwamba alicheza ile mechi na akamaliza vizuri tu.
Alijitahidi. Alijitahidi kweli.
Ile ni namna ambavyo ukomavu wa hali ya juu, maturity, ukuaji, kwamba kuna kazi inabidi ifanyike.
Ukuaji, yaani kwamba kuna kazi alafu kuna maisha mengine ya kawaida.
Ni kama tu mwanajeshi amefiwa na mzazi wake, lakini bado ameenda vitani. Angalia namna ambavyo wachezaji sasa hivi wanacheza. Khalid Aucho Tank limerejea ubora mkubwa sana. Mudathiri Haya Bas pale juu, Stephane Aziz Ki, Pacome Zouzoua, Prince Dube na Clement Mzize kwenye ubora mkubwa sana. Naamini kwa gegen pressing ya kocha huyu wa sasa German Machine, Young Africans wanaenda kushinda ile mechi si chini ya goli 2. Na waamini ya kwamba kwa ubora walionao, kwa fighting spirit, determination, endurance ya mchezaji mmoja mmoja, uvumilivu, unaweza ukawapa Yanga matokeo. Na uzuri tu ni kwamba mechi inachezwa Mkapa, na mechi itakuwa ni weekend, itakuwa ni siku ya Jumamosi ambapo itakuwa ni full house. Mashabiki wanapaswa kuingia pale. Nachosema mimi, kwa sababu Yanga anatafuta tiketi ya kwenda robo finali, na hii hapa inabidi watu wafahamu. Hivyo wanajua kwamba Yanga wana faida zaidi ya faida mbili kwenye ile mechi.
Yanga.
Kama watashinda. Faida ya kwanza, Yanga wakishinda wanaenda hatua ya robo finali. Wakienda hatua robo finali, it means kwamba Young Africans wanaendelea kujikusanyia umaarufu. Kwanza umaarufu kwamba ni timu ambayo inaenda mara kwa mara hatua hizo. Lakini pili, Young Africans akienda hatua robo finali anaenda kufyeka kichaka cha Simba.
Shwa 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 shwa.
Wanaenda kufyeka vile vichaka.
Kivipi? Hebu tuelekeze.
Kwa sababu Young Africans akifanikiwa kwenda hatua robo finali atakuwa amefikisha jumla ya pointi 39. Unaelewa? Atakuwa amefikisha jumla ya pointi 39. Ambapo Simba sasa wao watakuwa wana pointi 38. Sijui umeelewa vizuri. Kwa hiyo Yanga kirank msimu ujao anaingia akiwa ana wigo mkubwa kweli kweli wa points ambazo amezikusanya. Sijui unanielewa vizuri. Sijui unanielewa vizuri.
Kwa hiyo Young Africans wana faida nyingi. Kwanza kutinga katika hatua hiyo ya robo finali, lakini pili ni wao kuongoza, kuwa na points nyingi, kumpiku Simba ambaye amekaa kwa muda mrefu katika nafasi hiyo.
Ligi. Tuzungumzie kwa ufupi afu tumalizie na usajili.
Dube anasuasua, ameanza vizuri, sasa hivi ana goli zake 5 kwenye ligi, kwenye michuano ya kimataifa tangu afunge dhidi ya TP Mazembe anasuasua, hafungi, na kuna shida iko pahala, nafikiri pressure imerejea, lakini pia anafanya kazi nzuri. Sawa hafungi, lakini Dube bado ni mshambuliaji mzuri, ana connect pale mbele, anafanya timu inakuwa free, inashambulia sana. Kwa kwangu mimi Dube bado sio mchezaji mbaya. Issue ni yeye tu kuendelea kufunga. Na kwa nini afungi? Ni kwa sababu bado hana utulivu, akae katika eneo lake, natural position.
Na nafasi zinatengenezwa.
Nafasi zinatengenezwa nyingi sana, lakini nafasi zinatengenezwa na mkuta Dube hayuko katika sehemu sahihi. Kwa hiyo kwangu nafikiri Dube akituliza akili, akirudi katika ubora wake ule na akafikiria mara mbili kwamba anatakiwa kufanya nini, Dube anaweza akafunga.
Mimi unajua nilimgugo bwana. Nilimgugo Dube bwana katika michezo yote mpaka hivi sasa. Nafasi zilizotengenezwa 50.
Karibia nafasi ya 50, lakini mpaka sasa hivi anasuasua, hafungi.
Magoli hata 10 haijafika.
Kwa hiyo kwangu nafikiri Dube anaweza akarejea na akafunga.
Yaani wewe tukikuweka mbele unashinda.
Dube anaweza akafunga goli 10 akafikisha kwenye ligi.
Nasemaje Devi? Wewe tukikuweka mbele katika nafasi 50 unaweza kashinda.
Hawezi kaka. Vile anavyokimbia Dube, anavyozunguka uwanjani, mimi siwezi. Unaweza ukafia uwanjani mzee. Kwa hiyo Dube ni mchezaji mzuri tu ambaye lazima aendelee kuheshimiwa na watu waendelee kumencourage. Iko siku atawafurahisha. Goli 10 naziona kwake kwenye ligi.
Sasa tumalize na usajili bwana David Pasco Friji Bovu bwana, kunani? Dirisha ndio linafungwa hiyo.
Kwa haraka haraka bwana, dirisha linafungwa kweli na tukimbizane na muda. Kesho kufikia majira ya saa 5:59 dirisha la usajili litafungwa. Na mpaka sasa taarifa zilizopo ni kwamba Yanga wao wamesharuhusiwa na FIFA kufanya usajili mara baada ya kulipa yale madeni ambayo yalikuwa yanahitajika.
Na madeni.
Kwa hiyo mara baada ya Yanga kukamilisha kulipa deni lile ambalo lilikuwa wanadaiwa, hatimaye FIFA wamewafungulia Yanga kufanya usajili, pamoja na TFF pia wamewafungulia Young Africans kufanya usajili wa ndani. Sasa Young Africans wako huru kuendelea kutangaza wachezaji waliowatambulisha au waliowasajili. Miongoni mwa wachezaji ambao Yanga wamemalizana nao ni pamoja na Mwamba Israel Patrick Mwenda. Huyo Mwenda sio kwa mkopo tena.
Moja kwa moja.
Amesajiliwa moja kwa moja na Young Africans kutokea Singida Black Stars na atatangazwa mara baada ya Yanga sasa kukamilisha mambo yao. Lakini kingine ni kwamba Jonathan Ikangalombo Kapela ambaye tayari naye ameshamalizana na Young Africans, ilikuwa inabaki swala la utambulisho. Hapo ndipo sasa rasmi tutaanza kuona hao wachezaji wakicheza mpira pale kunako mitaa Twiga na Jangwani. Yanga hawana usajili mwingi waliofanya msimu huu. Jonathan Ikangalombo, lakini pia mwamba kabisa wa kuitwa Israel Patrick Mwenda. Kama itatokea kesho tutakuja kuwajuza hapa. Lakini kwa upande wa Simba bana, Simba wao hawajafanya ingizo la mchezaji yoyote mpaka kufikia sasa.
Wamejaa.
Simba kocha alisema hatakuwa na maingizo ya wachezaji wengi, alisema hatakuwa na utofauti wa wachezaji wengi kwa sababu tayari kama ni kikosi chake tayari ameshakitengeneza vizuri na ameona kipindi hiki sio kipindi cha yeye kwenda kupata wachezaji ambao anawahitaji. Lakini taarifa zilizopo ni kwamba Simba wana mpango wa kumuuza. Taarifa zimeenea sana kuanzia jana. Simba ana mpango wa kumuuza beki wao kushoto Valentine Ouma. Kuna ofa imekuja kutoka Uarabuni. Valentine Ouma watu wanamhitaji na mzigo uko mezani zaidi ya bilioni 1. Simba wana mpango wa kumwachia. Sasa kwangu nimeshangazwa kidogo na hiki ambacho Simba wanataka kukifanya. Simba hawakuwahi kupata mbadala wa Zimbwe Junior Mohamed Hussein Tshabalala kama Valentine Ouma ambaye tayari ameshadhihirisha hilo, ameshaonyesha ubora wake ndani ya Simba. Ndani ya muda mfupi tayari mashabiki wamempokea kwa sababu kila majukumu ambayo alikuwa akipewa na kocha ameenda kuyatimiza uwanjani. Anapandisha timu, anapiga cross, anarudi, anakuja kukaba. Na kwanza alisoma mazingira ya Zimbwe, alisoma uchezaji wa Zimbwe. Akagundua Zimbwe ni mzuri sana kushambulia, lakini kwenda kukaba mara nyingi inakuwa ni changamoto, watu wengi wanapita sana upande wake. Sasa yeye akaenda kujiimprove katika eneo hilo, na ndio eneo ambalo analiweza sana mwamba wa kuitwa Valentine Ouma, kwa sababu hata akiwa pale St. Lupopo yeye na Chadrack Boka walikuwa wanapishana. Mechi ikiwa nyepesi ya kwenda kushambulia, Chadrack Boka alikuwa anapangwa kwa sababu alikuwa na uwezo sana wa kupiga cross, wa kupanda sana. Lakini mechi ikiwa ni tough, tight marking, alikuwa anapangwa nani? Mwamba huyu wa kuitwa Valentine Ouma. Na umeona ndani ya muda mfupi tu namna ambavyo amecheza Simba, ameshawaonyesha watu kwamba kuna kitu anacho. Simba upande huo wa kushoto hawajawahi kupata fullback kama yule Jonathan, kama nani, kama huyu Valentine Ouma, kwa sababu waliwahi kumleta Asante Kwasi hajawasaidia akaondoka.
Valentin Nouma amewaonyesha kitu na bado anaitwa kwenye timu yao ya taifa ya Burkina Faso, ana uwezo huo mkubwa. Sasa kuna kuwa na haja gani ya Simba kuwa na tamaa ya pesa? Inanishangaza. Uwezo ukatengeneza project ya kurejesha mataji ambayo umeyapoteza kwa muda karibia misimu mitatu, halafu unampata mchezaji ambaye anaweza akawa backup ya mchezaji ambaye ametumika muda mrefu. Kwangu mimi Zimbwe ametumika muda mrefu, ana fatigue, anahitaji kupata msaada, au anakaa benchi kama mechi moja au mechi mbili kama ambavyo alikuwa anafanya hapo majuzi kocha wao Fadlu Davids, alafu akiingia chuma hicho Valentin Nouma anaenda anaonyesha ubora wake. Kwanza ni mzuri wa kupiga free kick, ni mzuri wa kuweza kushambulia, ni mzuri wa kufanya mashambulizi ya kushtukiza kwa maana counter, ana kila kitu. Sasa kama Simba ni swala la pesa, mimi najua pesa wanazo, kwa sababu kama Simba amefanikiwa kwenda kumchukua Leonel Ateba moja kwa moja kikosi cha Usma na wakamvuta pale, wamemchukua Musa Pinpin Kamara, sio Jean Charles Ahoua, wachezaji kibao kwa hela ndefu. Inakuwaje wanakubali kumwachia mchezaji kama Valentin Nouma ambaye tayari ameshaonyesha kitu na ni msaada mkubwa kwenye kikosi cha Simba, na siku za hivi karibuni pengine mechi ni nyingi ambazo Simba wanacheza, angeenda kuwasaidia na angewafikisha mbali. Kwangu mimi naona ni matumizi mabaya ya viongozi. Yaani vitu ambavyo wanavifikiria vipo sawa kabisa. Wakimpoteza yule mwamba, wakimpoteza Valentin Nouma, sio rahisi kumpata fullback mwingine wa kushoto ambaye ana uwezo wa kwenda kuvaa viatu vya Mohamed Hussein Tshabalala. Sawa, amecheza mechi chache, alikuwa anakaa benchi, lakini faida ni kwamba tayari umempata walau mtu ambaye anaweza akaenda kumchallenge nani? Mohamed Hussein Tshabalala. So to me, kama Simba atafanya hivyo, watakuwa wanajiua wao wenyewe. Hautakuja kuona project yao inakamilika, kwa sababu kila siku utakuwa unasikia wachezaji wazuri wanakwepo alafu wanawaachia. Sawa, Simba ndio timu ambayo kweli inaruhusu wachezaji na hapa exposure alafu inawaruhusu waende. Lakini ni leo mapema namna hii ambapo wanatengeneza timu, ni muda ambao hautoshi wao kuanza kuruhusu wachezaji kutoka. Kama itakuwa wampe mchezaji hata misimu miwili mitatu, akiona labda ubora wake umeshuka au labda pengine anahitajika sana, timu nyingine wameshapata mbadala wake, wao waachie. Kwa sasa sioni haja ya Simba kuweza kumwachia.
Bwana, kwa sasa Friji Bovu amesema kabisa haoni haja yoyote ya Simba Sports Club kuweza kuachia wachezaji ambao waliwasajili kwa ajili ya kama replacement. Bwana, hii hapa ilikuwa ni Ben TV pamoja na Mfalme wa Soka. Usisahau tu kusubscribe kwa miongoni mwa watu ambao wanapata updates mbalimbali. Nikutakie siku mwema na alamsiki. Bye bye.